Wewe ni mtume, tenda kazi, tenda kazi pamoja na Kristo, yatimize mapenzi ya Bwana. Usije ukaitwa jina mtume, lakini ukapitiliza, ukajishtukia sasa unafanya mengine mengine. Ukifanya mambo mengine tutakuoji hapo. Si kwamba tunakuwa tunakuponda, tunakuwa tunakuambia mambo unayofanya kwamba sio sahihi. Nabii, kama unaitwa nabii, tenda sawasawa na mapenzi ya Mungu kama Mungu alivyokusudia nabii kutenda. Tenda kwa unabii sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu, usipitilize. Maana yake hapa mimi ninapoongea, maana yake lazima nikwambie ukweli kwamba unatakiwa ufanye hivi. Ndio, lazima tuheshimu huduma yako nabii, lakini tenda sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ukienda kinyume lazima tutasema, ukienda kinyume lazima tutaongea. Maana yake kuna wengine wana majina ya unabii, lakini wanatumia majina vibaya, wanalitumia vibaya, wanadanganya watu, wana mara maji, mara sukari, mara vipande vya sabuni, mara unga, mara mchanga, mara udongo. Hakuna mahali popote Yesu alitembea na magari ya maji. Hakuna mahali popote Yesu alitembea na magari ya mchanga. Hakuna huo upumbavu Yesu hakufanya. Hayo yote yanayofanyika kupitia jina la unabii ni upumbavu na ni ujinga kabisa unaofanyika, ni kuwapoteza watu, ni upumbavu kama upumbavu. Lazima ili tulielewe. Kwa hiyo unapoitwa nabii, lazima ufanye kazi ya unabii kwa mapenzi ya Mungu, ili Mungu ajichukulie heshima na utukufu. Mtume lazima ufanye utume kwa mapenzi ya Mungu, sio kufanya utume kuwadanganya watu. Mara watu unawapa kokoto, mara watu unawauzia kokoto. Hakuna mali Yesu aliweza kutembea na gari la kokoto, watu kuwauzia kokoto, makokoto ya upako. Huo ni upumbavu na ni ujinga kabisa, ni kuwapoteza watu. Kwa hiyo nakuomba mtumishi wa Bwana, heshimu huduma ya mwenzako kama unavyoheshimu huduma yako, lakini hatutaweza kuheshimu huduma katika upumbavu. Mahali ambapo kuna upumbavu tutasema upumbavu mwenyewe. Mahali ambapo kuna utukufu wa Mungu tutasema utukufu wa Mungu mwenyewe. Mahali ambapo kuna mapenzi ya Mungu tutasema mapenzi ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapopewa jina la unabii, heshimu hata jina la mtume, lakini pia tenda utume kwa mapenzi ya Mungu, tenda unabii kwa mapenzi ya Mungu. Leo hii pameinuka manabii, ni kweli nabii, hatukatai kwamba duniani hakuna nabii wa Mungu, nabii wa Mungu yumo, lakini maandiko yanasema hao watu tutawatambuaje? Tutawatambua kwa matendo yao. Mimi nataka nielewe, kuna vitu vinanichanganya hapa, kwa sababu nikisoma Biblia haionyeshi kwamba Yesu kuna mahali alikuwa anatembea na magari ya mchanga, kuna mahali ambapo alikuwa anatembea na magari ya udongo, lakini leo hii tunasikia manabii walio katika dunia hii wanatembea na magari ya mchanga, wanawauzia watu michanga, wanawauzia watu udongo. Unakuta magari marore, unakuta yamejaa mchanga na watu waliokufa na watu waliopoteza dira, watu waliopoteza mwelekeo, watu waliopoteza Roho Mtakatifu, wananunua mchanga, wananunua udongo. Nataka niwaambie Watanzania, huko ni kujitafutia utajiri na kujilimbikizia utajiri, lakini Yesu anasema ya kwamba wakati atakapokuja hatataka utajiri wako, bali ataitaka roho yako. Lakini turudi nyuma tujiulize, roho yako ilitenda nini? Ilitenda mapenzi ya Baba kama nabii, kama jina lako lilivyo, au ulitumia jina la unabii kuwatapeli watu? Ulitumia jina la unabii kuwaibia watu? Kama ukitenda mambo ya kipumbavu, tutakwambia tu wazi kweupe mchana kweupe. Lakini sasa nisikilize, kama wewe ni nabii wa ukweli na wewe kama ni mtume wa ukweli, naomba sasa kwa neno la Bwana, nabii heshimu mtume, huduma ya mtume, na mtume heshimu huduma ya nabii, lakini hizo karama zitende sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu.